Kuna kitu kwanza nilikuwa nataka nikimalizie kwanza hapa kwenye nani hapa, kama utaniruhusu nirudi nyuma kidogo hapa kwa Fadlu Davids hapa kwenye namna ambavyo timu yake inacheza.
Ndio, ndio.
Unajua, sometimes tunaweza tukasema unaweza mwalimu ukabadilisha muundo wa timu yako kiuchezaji, lakini usiathiri performance za wachezaji kwenye maeneo ambayo wanacheza kila siku. Kitu ambacho kimenishangaza kwa upande wa klabu ya Simba ni kwamba muundo umebadilika, lakini kwa wachezaji, kuna wachezaji wake pia ambao hata performance zao pia zimebadilika kutokana na mabadiliko ya kimuundo. Nimekuja kugundua upande wa pili wa Jean Charles. Unajua Jean Charles ni mmoja ya wachezaji muhimu sana kwenye klabu ya Simba kwa msimu uliopita. Kuanzia kwenye assist, hapana shaka ndio top assist wa klabu ya Simba last season na ndio top scorer pia wa Simba last season.
Na top scorer pia.
Lakini ukitazama msimu huu umeanza hizi game ambazo tu amecheza, amekuwa yuko mbali sana na lango. Angalia hata majaribio ambayo anajaribu kuyafanya, mara nyingi anacheza akiwa mbali, anashuti akiwa mbali, hapati ule uwezo wa kulisogelea lango akiwa na mpira kama ilivyokuwa zamani. Yaani sasa hivi kwenye mpangilio unamwona kama yuko karibu na lango, lakini kwa utekelezaji wa majukumu akianza sasa kutafuta mpira, acheze sasa mpira ili aweze kuisaidia timu kushinda, anajikuta mpira anaenda kutafuta mbali, halafu ili aweze kupata mtu wa kumpasia, inabidi amove na mpira kutokea mbali, au aamue kurudisha pasi nyuma, au kama ni kushuti inabidi ashuti akiwa yuko mbali. Kitu ambacho kimepelekea pia na ule ufanisi wake uweze kupungua moja kwa moja. Maanake kiufundi tayari yeye anaathirika kwa sababu kuna vitu ambavyo angeweza kuvifanya kwenye ule muundo wa timu ilivyokuwa inacheza kwa mfano kama msimu uliopita. Lakini sasa hivi mabadiliko ya muundo wa timu inasababisha kuna baadhi ya vitu asivifanye kwa ajili ya kuisaidia klabu ya Simba. Lakini kuna wachezaji ambao mwalimu anawalazimisha waingie kwenye muundo wake wa uchezaji, kitu ambacho kinawaathiri wao kiufundi, wanashindwa kufanya kitu ambacho kinaweza kuisaidia klabu ya Simba. Kwa mfano, angalia mechi dhidi ya Gaborone United. Nadhani wote tulimwona Neo Maema alivyokuwa anacheza. Ambacho tulitarajia atakitoa kwenye klabu ya Simba sicho ambacho amekuja kukitoa kwenye game kadhaa ambazo amepata nafasi ya kucheza. Anaonekana yuko down sana, lakini mara nyingi unamwona anapokea mpira wenzake wako mbalimbali, yani anakuwa kama mpweke fulani hivi. Yani hata ule kwamba sasa mpira nimpate nani, kuna muda anapokea mpira anashindwa kutoa ule mpira. Sasa akiwa unapokea mpira kwa eneo ambalo